Uwekezaji, masoko na ubunifu. Haippa, tupo kazini.
Fahamu kwamba tuna dira ya maendeleo ya 2050 iliyozinduliwa mwaka jana, na kimsingi kuna mambo mengi sana ambayo wananchi wameshirikishwa hapa na pale katika kuhakikisha kwamba wanaishi dira hiyo ikiwa na nguzo zake kama nafikiri ni tatu au nne, na kimsingi katika hizo nguzo zote kuna mambo ambayo yamekusudiwa ili 2050 Tanzania iwe kifua mbele katika maeneo mengi tu na yametajwa humo. Sasa leo sitachambua dira ya maendeleo kwa sababu tumeshaichambua katika vipindi mbalimbali hapa Tuongee Asubuhi na vipindi vingine vya Star TV, lakini leo tunaangalia moja kati ya maeneo ambayo ni ya msingi katika gurudumu la maendeleo, sio Tanzania tu lakini ulimwengu mzima. Tunaangalia ngazi ya familia. Tunapohitaji familia, wewe unajua tafsiri ya familia. Sitakufahamisha wala sitakupa tafsiri ya familia, lakini mimi naona kwamba familia ni moja kati ya nguzo kubwa sana, injini kubwa sana za maendeleo katika jamii, kwa sababu maendeleo yakianzia kwenye ngazi ya familia ndo hata tafsiri ya maendeleo tunaiangalia pia katika eneo hilo. Sasa tutaangalia familia ina nafasi gani katika malengo ya dira ya maendeleo 2050. Na tutaangalia wadau mbalimbali wamewezeshaji hili katika nafasi ya familia. Na bado upo nami, jina langu ni Bernard James BJ. Nipo na mgeni wangu hapa tayari. Karibu sana mgeni kwenye kipindi cha Tuongee Asubuhi.
Asante sana BJ, hongera na mapambano.
Asante sana, tupo tunaendelea.
Naona kama kawaida yako unalisukuma kweli kweli.
Tupo kwa ajili ya hiyo, ndio mambo ambayo tuliyapenda, kwa hiyo inabidi tuendelee naye tu.
Naam, na wewe tushakuteua kuwa ni champion au balozi wa sekta binafsi katika masuala mazima ya uwekezaji.
Nashukuru sana kwa kweli uwekezaji ni mzuri sana.
Naam. Naam.
Na kibaya zaidi ni kwamba umekuwa ukisema pia hapa na ukiwaambia watu vizuri tu kwamba watu wasio wanafikiri kwamba unaposema uwekezaji yani labda una kampuni likubwa, labda serikali miradi mikubwa.
Naam. Yes.
Wewe mwananchi unaweza ukafanya uwekezaji.
Kabisa kabisa kabisa.
Na umekuwa ukisema hivyo.
Naam, naam. Na in fact Beni, wenzetu wazungu hapo ndipo walipotupiga bao.
Umeona eh?
Yaani wananchi mmoja mmoja wanashiriki katika masuala ya uwekezaji.
Sasa mtazamaji, wewe unahusikaje katika malengo ya dira 2050 lakini katika eneo pia la uwekezaji?
Naam.
Ndugu Boniface Ndengo ni mkurugenzi wa Haippa PLC, lakini ukiacha hivyo ni kwamba yeye ni mchambuzi mahiri kabisa wa uchumi na uchumi wa mtu mmoja mmoja anaufahamu vizuri sana. Walau kabla ya kusonga mbele, nataka tuangalie nafasi ya familia katika kuwezesha maendeleo ya taifa na mambo mengi, lakini kabla hapo tuangalie kwanza Haippa PLC ni nini?
Naam.
Karibu.
Asante sana Beni. Haippa bana imeshasonga mbele sana.
Ndio.
Na bila unafiki mchango wako kwenye Haippa ni mkubwa sana.
Nashukuru sana.
Naamini wewe unapata meseji zangu za namna ambavyo Haippa tunasonga.
Ndio. Nashukuru sana.
Kwa wale ambao ni wapya kabisa, ndio wanaisikia Haippa kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Haippa ni kampuni ya umma.
Ndio.
Sasa hapa Beni tukisema kampuni ya umma kuna watu huwa tunawaacha. Wengi ukisema kampuni ya umma wengi wanakupeleka kwenye kampuni za serikali.
Na mimi ndo nataka sasa. Umekuwa ukisema hapa, lakini kuna mtu ambaye leo anatazama kwa mara ya kwanza kipindi na anakuona kwa mara ya kwanza.
Naam, naam. Naam.
Tunaposema kampuni ya umma yani Haippa ni kampuni ya umma.
maana yake Naam.
Unamaanisha nini?
Naam, naam. Tukisema kampuni ya umma kimsingi katika usajili wa makampuni Nchi yoyote huwa kuna, kwa mfano Tanzania sisi tuna kampuni za aina nne.
Ndio. Ndio, ndio.
Kuna kampuni zinaitwa kampuni za serikali.
Ndio.
Hizi huwa zinasajiliwa kwa mujibu wa sheria ya Bunge.
Ndio.
Alafu kampuni aina tatu zilizobaki zinasajiliwa na mamlaka ya usajili wa makampuni na biashara.
Ndio.
Hao wanaitwa BRELA.
Ndio.
Na hizi namba moja ni kampuni binafsi.
Ndio.
Hii ni mimi na wewe Beni tunaungana, tunaunda kampuni, tunafanya biashara.
Ndio.
Alafu kuna kampuni za kigeni zinaitwa foreign company, kampuni ambazo wananchi wawekezaji kutoka nje wanakuja wanaanzisha kampuni ambayo wao ndio wanakuwa na umiliki mkubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanaweza kushirikiana na wananchi wa ndani, lakini ikiwa wao ndio watakuwa na umiliki mkubwa, basi ile kampuni inaitwa kampuni ya kigeni.
Okay. Sawa sawa.
Lakini kuna kampuni za umma.
Ndio.
Kampuni za umma ni kampuni ambazo zinasajiliwa ili kuwapa umma, tukisema umma maana yake wananchi, fursa ya kuwekeza kwenye zile kampuni kwa njia ya hisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hizo ndio zinaitwa kampuni za umma. Sasa Haippa ni moja ya kampuni za umma.
Ni kampuni za umma.
Kampuni za umma. Maana yake kwa lugha rahisi pia tunasema kampuni za uwekezaji.
Ndio. Kampuni za uwekezaji.
Kampuni ambazo wewe mwananchi unaweza ukawekeza kwa njia ya hisa.
Ndio.
Na ukisema uwekezaji kwenye kampuni kwa njia ya hisa, maana yake na wewe unakuwa ni mmoja wa wamiliki wa ile kampuni.
Ndio.
Kwamba
Unawekeza hisa lakini wewe unakuwa ni sehemu Ndio, si una hisa zako kule.
ya ile kampuni. Exactly. Kwa mfano kama hii Star TV tukiifanya kuwa kampuni ya umma, maana yake mwananchi yeyote anaweza akanunua hisa za Star TV na akawa sehemu ya wamiliki.
Ndio. Ndio. Okay. Sawa.
Sio waendeshaji, wamiliki.
Wamiliki.
Waendeshaji kazi yao ni kuhakikisha kampuni inafanya biashara inapata faida. Lakini wamiliki kazi yao ni kutoa mtaji.
Wenyewe ni kuwekeza kwa njia ya hisa.
Wanaweka pesa pale kwa njia ya hisa.
Okay.
Alafu kampuni inafanya biashara, sehemu ya ile faida wanarudishiwa na wao.
Ndio.
Sasa hapa ndipo ambapo kampuni za wenzetu wazungu wametupiga bao kwamba haya makampuni makubwa unayoyaona huku Tanzania yanatokea kule kwao ni makampuni ya hisa ambayo yameundwa na watu wachache, lakini wananchi wamepewa fursa ya kununua hisa zake.
Ndio.
Kwa hiyo kampuni hii inapokuja kufanya biashara huku Afrika, Tanzania, sehemu ya faida inawarudia wale wananchi wakiwa Ulaya.
Ndio. Ndio. Okay.
Sasa Haippa tumeitengeneza ifanye kitu kama hicho kwamba Haippa itafanya biashara ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, lakini faida yake inawarudia Watanzania mmoja mmoja, whether uko kazini kwako au uko kijijini kwako, lakini kama wewe ni mwana Haippa, ni mmiliki wa hisa za Haippa, utakuwa unapata manufaa yanayotokana na shughuli za Haippa.
Ndio. Okay.
Naam.
Ndo maana ya kampuni za umma.
Kampuni za umma. Kampuni zinazofanya, naam, Haippa PLC.
Haippa PLC. Ni
Na ile PLC maana yake ni Public Limited Company.
Okay.
Kwa hiyo tunaifupisha inakuwa PLC. Na kimsingi msajili wa makampuni anatoa maagizo kwamba unapokuwa ukihitaja kampuni yako kama ni kampuni ya umma, lazima uweke lile neno PLC ili kutofautisha na kampuni za binafsi.
Ndio. Ndio. PLC. Sawa, mtazamaji, bila shaka na nimekufahamisha kwamba ndugu Boniface Ndengo ni mahiri kabisa katika eneo la uchumi. Kwa hiyo haya mambo ni vyema pia na unayafahamu kwamba linapotajwa kampuni la umma maana yake ni nini. Kwa unapowekeza hisa zako kwenye kampuni fulani unajua anachomaanisha hapa, na kimsingi amekuwa akisisitiza pia kuweza kuwekeza katika makampuni mbalimbali ya umma ikiwemo hilo la PLC, kuweza kununua hisa zako na kuweka kule ili kila kitu kiweze kwenda vizuri zaidi.
Haippa PLC. Naam.
Sasa baada ya kuelewa hilo, tunaposema familia, nimesema kwamba leo sitaenda kutafsiri familia. Kila mtu anajua familia ni nini, lakini natamani nijue familia zina nafasi gani katika kuwezesha maendeleo ya taifa.
Naam.
Familia ninataka mtazamaji anayetazama hivi ajue kwa mfano yeye familia yake ina nafasi gani katika kuwezesha maendeleo ya taifa.
Ndio.
Karibu.
Sasa Beni, nimefanya utafiti wangu, unajua mimi ni mzee wa utafiti.
Najua. Hongera sana kwa.
Nimefanya utafiti wangu kwa takwimu za serikali, sensa ya mwaka 2022 inakadiriwa Tanzania tuna familia 17,000.
Ndio. Ndio. 17,000 familia hizo.
Familia 17,000.
17.
Sasa hizi familia 17,000 milioni 68.
Zinatengeneza watu zaidi ya milioni 63. Ndio.
Kwa hiyo ukianza kusema Watanzania milioni 68, hakuna mtu aliyezaliwa na serikali.
Of course.
Hawa wote wametokea kwenye nini?
Familia.
Kwenye familia.
Sahihi.
Maana yake ni kwamba familia ndio viwanda vya kuzalisha rasilimali watu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo familia katika mchango wake wa uchumi wa nchi, familia ni kiwanda ambacho kazi yake namba moja wanafanya zoezi au jukumu la kufanya uzalishaji wa rasilimali watu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hawa Watanzania milioni 68 maana yake wametoka kwenye familia 17,000.
Ndio.
Sasa utawaangalia ndani ya hawa watu milioni 68, maana yake familia jukumu lake namba moja kwanza ni kuwazalisha, kuwatengeneza wawepo.
Ndio.
Baba na mama wanapokuwa katika shughuli zao za starehe na nini na mipango ya family planning, mwisho wa siku vijana watoto wanatokea.
Ndio.
Wale watoto ndio wanakuja kuunda taifa. Sasa wale watoto wanapokuwa wamezaliwa kwenye familia, lazima tukubaliane kwamba pamoja na kwamba serikali huwa inafanya majukumu makubwa sana ya masuala ya maendeleo kwenye elimu, kwenye afya, lakini tunakubaliana mlezi namba moja huwa ni mzazi.
Ndio. Miundombinu.
Mlezi namba moja ni nani?
Ni mzazi.
Ni mzazi. Kwa hiyo maana yake huyu wewe Bernard James tunayekuona leo, ukweli ni kwamba ulianza kutengenezwa na wazazi kwenye familia.
Ndio. Kwenye familia. Sahihi.
Tabia zako zilitoka kwenye familia, ulikuja kuboreshwa boreshwa huku mbele, lakini msingi wa malezi, elimu za mwanzo, maadili ulionayo, kukubalika kwako kwenye jamii, kote kumejengwa kutoka kwenye Familia.
Ndio. Kwenye familia huko. Ndio, nakubali. Ndio. Ndio. Kwenye familia
Kwa hiyo ina maana tunaweza tukaona kwamba familia inakuwa ni nguzo muhimu sana, mchango mkubwa sana katika ajenda ya malezi.
ina mchango mkubwa sana. Ndio. Ndio.
Malezi. Kwa hiyo maana yake tukisema tuna Watanzania wavivu, asilimia kubwa ni kwamba tuna familia ambayo haikutimiza wajibu wake katika kuwatengeneza Watanzania wavivu. Tukisema tuna Watanzania wachapakazi, Watanzania watu wenye umahiri katika kufanya kazi, maana yake msingi umetoka kwenye familia.
Ah, okay. Na bado naendelea kuelewa.
Msingi umetoka kwenye familia.
Ndio.
Lakini pia familia inafanya kazi kubwa sana ya kujenga imani.
Ndio.
Unajua watoto pamoja na kwamba wakishakuwa watu wazima, vijana wana nafasi ya kuchagua imani zao wenyewe, lakini msingi wa imani wa Watanzania kwa mfano wanaamini nini?
Ndio.
Huu msingi umejengwa kwenye familia.
Umejengwa kwenye familia.
Umejengwa kwenye familia. Weza wengi ni wa imani labda wa Kristu au wengi ni Waislamu au wengi tunaamini dini zetu zile za asili, msingi unakuwa umetoka kwenye familia.
Ndio. Familia.
Kwa hiyo unaweza ukakuta kuna mtu yeye haamini sana habari ya mafanikio kama njia inayotokana na jitihada na maarifa. Anaamini mafanikio ni habari ya uganga na mbinu fulani za hiyo maana yake ni msingi uliotoka kwenye familia.
Na hata wanaosimamia maendeleo ya jamii na mikakati yote, kuna ile na mpaka kiongozi mkuu wa nchi ametoka.
Ehe, naam, ndio, naam, kwenye familia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama
Maana ni kwamba kama hakulelewa vizuri kule kiongozi, hakulelewa vizuri, ndio msingi upo kule kwenye familia.
tunapata changamoto kupata viongozi bora, Msingi upo kwenye familia. Juzi umemsikia CAG anatoa taarifa za upotevu wa mali za umma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwani wale watu Beni, wale watu waliopiga zile hela wametoka wapi?
Na wenyewe pia ndio. Ndio. Familia hawajatoka mbinguni, hawajatoka, yaani hawajashushwa.
Kwa hiyo
Wala mtaani kwamba mitaa inazaa watoto.
si ndio?
Huku.
Kwa tunaposema mchango wa familia, maana yake pamoja na ujenzi wa maadili, hiyo yote inatengenezwa kutoka kwenye familia.
Ndio.
Sasa ninaamini kwamba familia ina mchango mkubwa sana pia katika kufanikisha dira ya 2050. Serikali imetuambia tunataka kwenda kwenye uchumi wa dola trilioni 1. Kwa hiyo nafikiri serikali peke yake watamudu kumaliza hilo jambo?
Serikali watamudu kumaliza hilo jambo. Sasa tumemaliza kwanza nafasi ya familia katika kuwezesha maendeleo ya taifa, si ndio?
Naam, naam.
Mtazamaji, umeelewa vizuri. Na bahati nzuri ni kwamba wewe ni kama mwalimu, ni mwalimu. Yaani anavyoeleza ni kwamba wewe unaelewa moja kwa moja. Kwa mfano, wewe una nafasi gani katika familia? Kwa hiyo hata pale nyumbani unapokuwa ukilima kishamba kidogo, unapokuwa ukipanga mipango yako ya kimaendeleo taratibu hivi na hivi na hivi, unaleta kipato unaweka pale, mnajadiliana na mama, mnawaambia watoto hivi, pale unatengeneza maendeleo ya taifa.
Msingi wa maendeleo ya taifa. Na hata hivyo utafahamu kwamba mpaka tunavyoongea hivi Beni, nafikiri kama kuna mashamba ya serikali ya chakula ni machache. Mashamba mengi yanalimwa na nani? Na familia. Maanake watu mmoja mmoja wakati kutoka kwenye mashamba yao ndio tunapata mahindi, tunapata chakula. Ina maana tunaposikia serikali ina akiba ya chakula, kwani kimetoka wapi?
Kwa familia.
Familia. Maanake ni kwamba kama familia hatujatengeneza msingi wa kazi, msingi wa ubunifu, msingi wa uwajibikaji, msingi wa uzalishaji, basi utegemea kuwa na taifa legelege, taifa lenye njaa, taifa maskini.
Ndio. Na wavivu wasiofikiria.
Kwa hiyo taifa la wavivu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba familia tuna nafasi kubwa sana katika kusaidia serikali kufanikisha malengo yake. Na kama serikali haitaona kwamba sisi watu wa familia ni nafasi muhimu, ni unit muhimu katika ajenda ya maendeleo, basi kuna mahali tunapishana.
Kuna mali tunapisha. Sasa mtazamaji, nakuuliza pia hapo hapo, utaniandikia ujumbe wako mfupi. Familia yako wewe kama kiongozi wa familia unaijenga katika kuja kuwa injini kubwa ya maendeleo ya taifa letu sisi, na wewe umejengwa hivyo?
Naam.
Jitathmini tu, afu niandikie ujumbe wako mfupi, na ukiangalia pia hata familia ya jirani, je, wanafanya hivyo? Namba yangu ni 0763 74 92 86. Dira ya 2050 inaweka majukumu katika maeneo mbalimbali, lakini nataka niangalie, je, dira hii ya maendeleo imeweka majukumu kwenye familia?
Naam. Ndio. Ndio. Beni, ukisoma ile dira, mimi nilikuwa namfuatilia vizuri sana Profesa Kitila Mkumbo siku ya uzinduzi wa dira.
Ndio, na alieleza maneno mazuri sana.
Kaeleza vitu vizuri vizuri vizuri, nikaona pale malengo ya nchi, lakini tukasema haya malengo pia kumbe yanaweza yakashushwa mpaka ngazi ya familia.
Ndio.
Ukisoma dira yetu inasema kama nchi tunataka kuwa nchi yenye uchumi unaojitegemea.
Ndio.
Kwa nini tusiweke kwamba sasa iwe ni wajibu wa kila familia kama sehemu ya utekelezaji wa dira, tuwe na wajibu wa kutengeneza kila familia iwe na uchumi wa kujitegemea
Kila familia iwe na uchumi wa kujitegemea.
unao kabisa kabisa. Yaani kama serikali inafikiria taifa liwe na uchumi unaojitegemea, si tuishushe ngazi ya familia.
Familia.
Na bahati nzuri serikali wamesema Kama nchi tunataka kwenda kwenye uchumi wa dola trilioni 1.
Ndio.
Lakini ikasema pia uchumi wa mtu mmoja mmoja miaka hii 25 angalau kila familia ipambane, kila mmoja awe amefika uchumi wa dola 7,000.
Ndio.
Sasa nilikuwa naangalia dola 7,000 kwa mwaka, ukizipiga hesabu ni wastani wa kama shilingi milioni 17 za Kitanzania Kwa mwaka.
kwa mwaka.
Huu ni uchumi beni wa mtu huyu Unajua wakati mwingine tusichanganye, sio uchumi wa familia, uchumi wa Kwa hiyo maana yake kama familia yenu mko watu watano, milioni 17 mara 5 maana yake milioni 85 kwa mwaka.
mmoja. mtu mmoja. kila mtu na milioni hizo, kwenye familia moja Je, ni kweli?
Miaka 25 kwamba kila familia ifanye jitihada ifikapo 2050 mkikaa hivi mnasema familia yetu ina uchumi kwa mwaka wastani wa milioni 85, ambao ukiugawa ni wastani wa shilingi 1,200,000 kwa mwezi.
ndio
1,200,000 kwa mwezi kwa mtu mmoja.
Malengo hayo,
malengo ya dira. Kwa hiyo kama tuna uchumi wa 1,200,000 kwa mtu mmoja kwa mwezi, maanake tukiwa familia ya watu watano tunaongelea uchumi wa milioni 6 kwa mwezi.
kwa mwezi,
Sasa kama ni uchumi wa milioni 6 kwa mwezi, Beni, tupige mikakati namna gani kila mwanafamilia atakuwa na sehemu ya kufanya kuhakikisha familia inapata wastani wa kila mtu awe na uchumi wa 1,200,000. Na tunaposema uchumi wa 1,200,000 maana yake ni jumla ya kipato na matumizi yanayotumika katika kuendesha familia.
Ndio.
Maana yake uangalie wastani kwenye maisha yetu ya familia, tunakula, tunavaa, tunalala, watoto wanasoma, tukipata tunahitaji huduma za afya, lakini wakati huo huo tunahitaji pia kupata muda wa mapumziko na kwenda kutalii.
Ndio.
Sehemu ya fedha zetu lazima ziwe katika mfumo wa akiba. Tunafanyaje kuhakikisha kwamba wastani kila familia inapata uchumi wa milioni 6, familia ni watu watano wapate milioni 6, au mtu mmoja awe na wastani wa 1,200,000 kwa mwezi. Kwa hiyo tunasema hayo tunayashusha kutoka ngazi ya taifa tujia ngazi ya familia.
malengo Ngazi ya familia.
Lakini pia dira imesema wanataka uchumi uwe jumuishi. Uchumi jumuishi maana yake ni kwamba kuwe na gepu dogo kati ya watu wenye uchumi mkubwa na watu wenye uchumi mdogo sana au watu maskini. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima familia ifanye juu chini iwe sehemu ya mchakato unaozalisha uchumi. Sasa ndio baadaye tutakuja tutajadili kwa nini uwekezaji ni kitu muhimu sana katika ngazi ya familia, uchumi jumuishi. Lakini pia dira inahimiza kitu kinaitwa ustawi jumuishi.
Ndio.
Ustawi jumuishi. Yaani kila familia ifikirie kuhakikisha kwamba kadri ambavyo serikali inapambana kutekeleza kufanikisha dira 2050, lazima kila mwanafamilia awe na ustawi jumuishi.
ndio,
Manake familia ihakikishe watoto wanasoma, na sio tu kusoma Beni, elimu bora, watoto wanapata huduma bora za afya. Maanake ifike sehemu kila familia iwe na mkakati kuhakikisha imeingia katika mfumo wa bima ya taifa.
Ndio.
Yaani habari ya watu kutibiwa kwa mang'amung'amu tunaachana nako. Kila familia iweke mikakati.
Ndio unaanza kutafuta pesa.
Uwe na akiba za kutosha. Familia iwe na akiba za kutosha kufanikisha ajenda ya afya. Familia iwe na akiba na uchumi wa kutosha kufanikisha ajenda za elimu.
Ndio.
Familia iwe na uchumi na wa kutosha kuhakikisha tunakuwa na nyumba bora na makazi bora.
Ndio.
Sasa ukiangalia ile mikakati yote ile Beni, ustawi jumuishi.
ustawi jumuishi,
Kwa hiyo maana yake tuwe na uchumi, malengo ya pamoja, uchumi jumuishi, ustawi jumuishi.
Ndio.
Lakini pia dira inahimiza usalama.
Ndio.
Usalama. Sasa usalama tuushushe katika ngazi ya familia.
Tunaushusha.
Maana yake wanawake kwenye familia wawe salama, baba kwenye familia awe salama. Yaani akikaa Beni, ukikaa nyumbani kwako ujisikie huko nyumbani uko na amani. Ile habari ya kukaa baa mzee mpaka saa 8 usiku, manake unaogopa nini huko nyumbani?
Nyumbani unakuta kizungumkuti.
Nyumbani kizungumkuti, ndio maana unaamua kupunguza baadhi ya masaa.
Na rafiki zangu.
Si ndio? Nipunguze angalau kero. Nyumbani kuwe na utulivu.
Nyumbani kuwe na utulivu.
Nyumbani kuwe Si ndio?
na akili ya kutafuta zaidi. Ndio.
Kwa hiyo maana yake tunaongelea usalama wa familia.
Ndio.
Maana yake watoto wawe salama. Watoto wawe salama, watoto wawe na uhakika wa hifadhi ya kijamii.
Ndio.
Watoto wawe na uhakika kwamba, maana huwezi kuongelea usalama kama huna uhakika kama mwaka kesho watoto watakuwa wanaenda shule, watakuwa wanapata huduma za chakula na kadhalika. Kwa hiyo dira inaonyesha wajibu wa familia katika maeneo yote hayo, kwamba kila familia Ishiriki katika kujenga uchumi jumuishi.
Ndio. Ustawi jumuishi.
Kila familia ihusike katika kustawisha, kuleta ustawi wa familia.
Ndio.
Kila familia ihusike katika kuleta usalama. Maana usalama wa taifa unaanza kujenga kutokea kwenye usalama wa familia, amani ya familia, utulivu wa familia. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tunayaona kama dira imeyataja katika ngazi ya taifa. Sisi Haippa tunayaona yanaweza yakashushwa na kuwa ngazi ya familia.
Sawa.
Naam.
Mtazamaji, umemsikia vizuri mchambuzi wangu ndugu Boniface Ndengo akieleza vizuri sana ni kwa namna gani dira 2050 inaweka majukumu kwa familia. Umemsikia ametaja maeneo kama 4 hivi, matatu. Ameeleza vizuri kabisa na ufafanuzi wake unakupa nafasi ya uweze kushiriki nami, na kama una swali naendelea tukwambia, kama una swali na maoni na ushauri, hebu usibaki tu peke yako, usibaki unajiuliza. Wewe andika ujumbe wako mfupi na utume kwenye namba 0763 749286 nami nitaujibu tukiangazia ni kwa namna gani basi familia na malengo katika dira ya maendeleo ya taifa 2050. Sasa tumeangalia familia zina nafasi gani katika kuwezesha maendeleo ya taifa. Dira 2050 inaweka malengo, majukumu gani kwa familia? Nataka niangalie sasa yote ambayo ameyasema. Nyie ni wadau.
Naam.
Wewe pia ni mdau mkubwa sana katika sekta ya uchumi na unafanya makubwa sana sana. Sijui kama serikali, yani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inawaangalia watu kama nyie na kuweza pengine kuweza kuwepa nafasi zaidi na zaidi katika kile ambacho mnakifanya kwenye jamii.
Ndio.
Lakini natamani nijue sasa mikakati ambayo Haippa inayo katika kuhakikisha kwamba inawezesha familia katika kufikia malengo ya dira 2050.
Naam.
Karibu.
Nashukuru. Asante Beni. Ukweli ni kwamba tangu tulipokuja na hii ajenda ya uwekezaji
Ndio, ndio.
tumepata ushirikiano mkubwa sana wa serikali. Tumepata ushirikiano mkubwa wa serikali hasa kupitia Wizara ya Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji.
Ndio.
Tuliwaandikia barua, tukaomba ushirikiano, wakatupokea na tunashirikiana katika kufanikisha programu yetu inaitwa Tanzania Tuwekeze.
Ndio.
Sasa wajibu ambao tumeuona sisi Haippa tunaweza tukaisaidia serikali ni katika ngazi ya familia.
Ndio.
Tufike sehemu ambapo kila familia ihusike moja kwa moja katika ajenda ya uwekezaji.
Ndio. Na wako ulisema hilo.
Moja kwa moja katika ajenda ya uwekezaji.
Ndio.
Takwimu za serikali zinaonyesha Watanzania wanaopata fursa ya kushiriki kwenye fursa za masoko ya hisa kwa wastani katika watu wazima wanaofikia wastani wa milioni 34 ni asilimia 0.5 tu ndio ambao wanashiriki katika fursa za masuala ya uwekezaji kwa njia za hisa.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio. Ndio.
Sisi tukasema hii hesabu iko chini, hii hesabu iko chini. Kwa hiyo Haippa anafanya jitihada kuhakikisha angalau watu milioni 20 wanapata elimu kuhusu masuala ya uwekezaji. Na kama watu milioni 20 wanapata masuala kuhusu masuala ya uwekezaji, tunatamani kila familia angalau kuwe na mtu mmoja au wawili watakaopata elimu hii ya uwekezaji.
Ya uwekezaji.
Sasa sisi tumekuja na mikakati ambayo tunataka iende ngazi ya familia.
Ndio.
Leo nitahitaji kama mikakati minne.
Sawa. Na mtazamaji, uzingatie mikakati minne ambayo atahitaji ya ndugu Boniface Ndengo ambayo itasababisha familia zetu kuweza kuhakikisha kwamba tunafikisha katika malengo ya dira 2050.
Naam.
Haya, mikakati minne umesema ndio utahitaji leo.
Mikakati minne nahitaji hiyo.
Moja.
Mkakati wa kwanza tumesema katika kila familia, kila familia angalau kuwe na mtu mmoja mwenye akaunti ya Haippa.
Ndio.
Maana yake ni kwamba katika zile familia zote ambazo tuko nazo, kutokeni, angalia kwenye familia yako, kama hakuna mtu ambaye ana akaunti ya Haippa, maana yake pale kuna gap tayari tunaanza kuwaacha. Maana tunapokwenda kwenye kujenga uchumi mkubwa, taifa linalojitegemea kiuchumi, kama wewe familia yako itakuwa imeachwa, maana yake moja kwa moja wewe utakuwa umeachwa nje ya huu mpango.
Ndio.
Sasa sisi Haippa tumesema kila familia iwe na akaunti ya Haippa. Akaunti ya Haippa Beni ni akaunti ambayo inakuwezesha kupata vitu vitatu.
Ndio.
Cha kwanza, inakuwezesha kupata elimu kuhusu masuala ya uwekezaji.
Ehe, zuri hilo.
Maana yake tutakuwa tunakuwezesha kukupa elimu mbalimbali zinazohusu masuala ya uwekezaji. Sasa kama hauna akaunti, sisi tutakupataje tukupe hii elimu?
Sio rahisi, sio rahisi.
Kwa hiyo lazima uwe na akaunti, na akaunti inapatikana kwa kujisajili na programu ya Haippa. Namba mbili, tumesema katika kila familia watu wahakikishe wamepata elimu ya uwekezaji. Yaani kila familia kuwe na mtu ambaye anafahamu kuhusu masuala ya uwekezaji. Yaani mjiangalie katika familia yenu, mko watu 6, 7, 8. Tanzania kuna familia zinaenda mpaka watu 10.
Baba, mama na watoto. Tukisema familia tunamaanisha baba, mama na watoto.
Ndio.
Katika familia ya baba, mama na watoto wa kaya yenu nini, kuna mtu anayefahamu masuala ya uwekezaji?
Na hilo ndio swali ambalo nakuuliza tena mtazamaji wangu, nitakuwa nakuuliza tu maswali ili uweze kumsaidia ndugu, maswali ambayo mchambuzi wangu anasema vizuri hapa. Kwenye familia yako kuna mtu anayefahamu vizuri masuala ya uwekezaji?
Je, sawa sawa, kwamba angalau kila familia kuwe na mtu mmoja anayefahamu habari za nini?
Haya. Ndio.
Za uwekezaji.
Uwekezaji. Ndio.
Namba tatu, kila familia angalau kuwe na mtu mmoja ambaye anamiliki hisa za Haippa. Watamiliki na hisa zingine zingine, lakini angalau kuwe na mmoja anayemiliki hisa za Haippa.
Za Haippa.
Tukimaanisha kwamba kwa kuwa Haippa anakwenda kushiriki kujenga uchumi mkubwa wa familia, basi tunapokuwa tunafanya zile jitihada za kujenga uchumi mkubwa, familia yenu na yenyewe iwe sehemu.
Ndio.
Maana mwisho wa siku kuna ile methali moja inasema mchuma janga hula na wakwao, lakini mchuma faida za uwekezaji naye atakula na wakwao.
Ndio. Ale na wakwao.
Maana yake ni kwamba kama wewe utakuwa uko katika mfumo wa ikolojia ya uwekezaji na unamiliki hisa za Haippa, tuna uhakika kwamba wakati Haippa anatoa zile faida zake, maana yake kuna mwanafamilia mmoja angalau mmoja kwenye familia yenu atakuwa anapata zile faida za Haippa, na kupitia kwake maana yake tunaashumu zile faida pia zitashuka, na kama itakuwa hivyo, naam, na kama itakuwa hivyo, sisi tumeongeza mkakati wa nne sasa.
Ndio. Zinakwenda kwa watu wengine. Kwa ndugu jamaa na ndio. Upi?
Kila familia tumeitengea hisa 1000.
Kila familia hisa 1000.
Kila familia tumeitengea hisa 1000. Yaani na maana katika hii miaka mitano ya kwanza katika utekelezaji wa dira ya 2050, sisi mkakati wetu ni kuhakikisha kwamba katika familia zote Tanzania kila familia ingalau kuna mtu ambaye anamiliki hisa 1000 za Haippa.
Ndio. 1000 za Haippa. Okay.
Sasa baadaye kwenye vipindi vinavyokuja Beni utanikaribisha nije kuelezea miradi ya Haippa kwamba hivi tunafanyaje huyu mwanafamilia kupitia hisa 1000 aweze kupata kipato, aweze kujenga uchumi. Tutakuja kuijadili, lakini kwa sasa tunasema mikakati hiyo minne, kila mwanafamilia, kila familia kuwe na mtu mmoja ana akaunti ya Haippa ambayo hiyo akaunti itamwezesha kupata elimu, taarifa mbalimbali kuhusu masuala ya uwekezaji.
Ya Haippa
Kila familia kuwe na mtu ambaye ana elimu kuhusu masuala ya uwekezaji, ambaye sasa akishakuwa na hiyo akaunti sasa tutamuelimisha kuhusu masuala ya uwekezaji.
ya uwekezaji, ndio. Ndio. Kuhusu masuala mbalimbali ya uwekezaji, ndio.
Kila familia kuwe na mtu ambaye anamiliki hisa za Haippa, na unaweza ukaanza kuzimiliki kuanzia hisa moja, lakini malengo ya kupeleka kufika hisa 1000.
Za Haippa, ndio.
Kwa hiyo tumesema sasa lengo la nne, kila familia iwe na hisa angalau 1000 za Haippa ili kushiriki kwenye uwekezaji mkubwa na miradi ya kimkakati ambayo Haippa anaisimamia.
Sawa mtazamaji, na hili ni la tatu ambalo nimemuuliza ndugu Boniface Ndengo, na umesikia kwa umakini, kwa sababu tunaposema wananchi au familia kuwezeshwa au kuweza kufikia utekelezaji wa dira ya maendeleo 2050, kuna mambo mengi sana ambayo unatakiwa yafahamu mwananchi na ambayo ana faida kwako, kwa sababu ukiachia tu kwamba ni serikali, hii ni dira ya serikali, dira ya nani, si kweli. Hii ni dira ambayo inaanzia nyumbani hapa.
Hiyo dira ya mwananchi.
Sasa dira ya mwananchi, lakini inaanzaje huko na inafanyaje? Amekufahamisha mikakati hii minne vizuri zaidi, lakini kwenye hii mikakati bila shaka kuna nafasi ya serikali, kwa sababu watu kupata elimu ya uwekezaji, watu kila familia kuwa na hisa 1000, masuala mazima kila mmoja katika familia awe na akaunti ya awe na elimu ya uwekezaji, lakini pia masuala mazima ya akaunti ya Haippa na masuala mazima ya kuwa na hisa za Haippa ni makubwa zaidi.
Ndio. Naam.
Na haya mambo ukiyafanya mwenyewe inawezekana labda wakati mwingine akawa magumu, kwa sababu unahitaji labda huyu akushike mkono, huyu akuelekeze, huyu afanye hivi, hii dhima ya dhati ambayo unayo.
Naam.
Serikali inaingiaje hapa?
Naam.
Na serikali inatakiwa ifanye nini ili iweze kufikia malengo haya mazuri?
Naam.
Mikakati minne hii, karibu.
Naam. Sasa Beni, kabla hatujasema serikali, si tumwambie huyu mwananchi sasa anajisajilije ili kuwa na akaunti ya Haippa?
Ndio. Nafikiri tukianza kwanza tuiangalie, kwa sababu mwananchi anaangalia hapa, ananogewa na atafanya haya ambayo na uhakika baada ya kipindi atakuwa amefanya haya, lakini atajiuliza kwamba huyu bwana ana mabavu kiasi gani, serikali si na yeye ingia hapo.
Tuanze kwanza nafasi ya serikali. Naam. Naam, naam. Oh yes.
Haya tutulie.
Kwamba atatekelezaje haya mambo. Sasa Beni,
Bila support ya serikali.
hapa kwenye serikali tunaomba sapoti sehemu kubwa mbili.
Ndio.
Unajua wakati mwingine ukiomba mambo mengi, serikali inaweza ikaona haya mengi sasa. Sisi
Na mwingine anahitaji na mwingine anahitaji na ni mengi.
Katika mengi sisi Sawa kabisa, sisi tumechagua mambo
Serikali na ya kwake mengi. mawili. Yapi serikali iwezeshe yapi?
Jambo la kwanza tunahitaji tu tupate ushirikiano wa serikali.
Ushirikiano wa serikali.
Ushirikiano wa serikali katika utoaji wa elimu ya uwekezaji.
Ifanye nini sasa shirika?
Kwenye eneo hili, Kwenye eneo hili Haippa tutakuwa na maonesho ambayo tunakwenda kuyafanya ngazi ya taifa na ngazi za mikoa.
Wapi ushirikiano upya? Ndio.
Sasa maonyesho ya ngazi ya taifa maana tutashirikiana na wizara mbalimbali na mamlaka mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu ya masuala ya uwekezaji.
Maonesho.
Maonesho hayo yanaitwa maonyesho, tumetengeneza maonyesho yanaitwa maonyesho ya Tuwekeze Expo. Maonyesho ya Tuwekeze Expo.
Tuwekeze Expo.
Maana yake ni maonyesho ya uwekezaji.
Ndio.
Sasa kwenye maonyesho haya maana yake tutakuwa na ngazi mbili. Tutakuwa na maonyesho ngazi ya taifa ambayo tunataka yale ni maonyesho yanayoleta taasisi mbalimbali za serikali kuja kuelimisha fursa walizo nazo ambazo sisi Haippa tutashirikiana nao na wananchi ili kutekeleza dira 2050.
Kwa hiyo watakuja pale utaeleza maana ya uwekezaji.
Naam.
Unawekezaje?
Naam.
Unanufaikaje?
Ndio.
Vigezo, utaratibu, faida.
Naam. Naam. Sasa katika haya maonyesho, moja ya lengo kubwa tunataka kubaini miradi ya serikali ambayo tunaweza tukaifanya sisi sekta binafsi na serikali katika mfumo wa ubia wa private public partnership. Miradi inaitwa PPP.
Ndio.
Sasa PPP maana yake si ni serikali na sekta binafsi tunaunganisha nguvu.
Ndio.
Sasa
na naona Kafulila anapambania sana hiyo.
Very nice. Sasa Haippa tunataka tuwe sehemu ya hiyo miradi ya PPP.
Ndio.
Maana yake sehemu ya miradi ya PPP itasimamiwa na Haippa moja kwa moja.
Ndio.
Ambapo sasa tunapoisimamia ile miradi, kwa sababu tayari wanahisa, wananchi wanamiliki hisa za Haippa, Haippa inakwenda inafanya miradi ya serikali ya pamoja kwenye PPP kati ya serikali na sekta binafsi, maana yake automatically ule ushirikiano utaongeza tija na uzalishaji mkubwa zaidi ambao baadaye ile faida zitarudi kwa wananchi kama mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo tunatamani ushirikiano wa serikali kuanzia ngazi ya taifa, lakini tunapokwenda kufanya maonyesho hayo pia tutakuwa na maonyesho au semina zitakazofanyika ngazi za mikoa na ngazi za wilaya, na pengine kuna baadhi ya maeneo tutakwenda mpaka ngazi za vijiji.
Ndio.
Sasa ushirikiano tunaoutaka Beni, namba mbili ni kwamba hawa viongozi,
Ngoja, la kwanza umesema kuna mawili.
Namba moja ushirikiano.
La kwanza ni ushirikiano.
Ushirikiano.
Ushirikiano ambao unapeleka pia kwenye maonesho.
Kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi Ya chini.
Uwekezaji, kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini. Ndio.
Sasa la pili, La kwanza tumemaliza.
Hilo la kwanza tumemaliza. Ushirikiano ambao unahitaji serikali iutoe.
Itusaidie tuweze kushirikiana katika miradi ile ambayo wao wanaifanya, miradi ya ubia. Haippa awe na sehemu katika ile miradi ili Sisi tuna wananchi.
Sisi ndio mna wananchi. Wananchi wamechukua hisa kule.
Exactly.
Wamefungua account.
Naam.
Wanajua mambo ya kimsingi ya uwekezaji. Kwa hiyo mnawaingiza pia kwenye miradi mingine mikubwa nini?
Ya ubia serikali na sekta binafsi.
Okay, sawa.
Maana yawezekana hawa wananchi, mtu kama mtu mmoja mmoja, inaweza ikawa ngumu kwenda kushiriki.
Ndio. Wakati mwingine si hawana elimu ya kina.
Hawana elimu ya kina, lakini pia huwezi kuwa na kampuni yako ina mtaji wa 500,000 unataka kwenda kufanya ubia na serikali.
Uwekezaji, lakini wataalamu mpo. Ndio.
Lazima uende na mtaji mkubwa, unaongelea labda bilioni 50, bilioni 500. Sasa kwa kuwa Haippa ni kampuni la uwekezaji, manake Haippa anakwenda kushirikiana na serikali kwenye miradi ya ubia, miradi ya PPP. Na kwa sababu hiyo maana yake ni kwamba tunatamani tupate sasa ushirikiano wa serikali katika miradi ya PPP. Na nikisema miradi ya ubia, maana kuna miradi ambayo iko ngazi ya taifa chini ya mawizara na mamlaka mbalimbali. Lakini kuna miradi iko ngazi za mikoa, Kuna miradi iko ngazi za halmashauri Maana yake halmashauri wanaotusikiliza watuite, tukae mezani tukubaliane mradi gani ambao Haippa na halmashauri fulani tunaweza tukaufanya katika mfumo wa PPPP, katika mfumo wa ubia.
Ipo. mingi tu.
Maana yake huo ushirikiano tunautafuta sisi Haippa, tunautafuta huo ushirikiano ili kuweza kufanikisha dira 2050. Hilo jambo kwanza.
Jambo la kwanza nao lihitaji kutoka kwa serikali, ushirikiano ngazi ya juu mpaka ngazi ya Sawa.
Kwa serikali, mpaka ngazi ya chini.
Jambo la pili,
Jambo la pili, Beni, sisi tumeona tunaweza kufanya pia kwa urahisi zaidi ushirikiano na serikali kwa kupitia kwa watendaji wa vijiji au mitaa.
Maana serikali sina mfumo wake mpaka kule chini. Kwa hiyo Haippa tumekusudia tutoe akaunti za Haippa za bure, akaunti za Haippa za bure kwa kila mtendaji wa kijiji au mtendaji wa mtaa. Sasa unajua jambo hili maana yake ni kwamba kama kuna mtendaji wa kijiji anayetusikia, mtendaji wa mtaa anayetusikia nchi nzima, tunampa fursa ya kuwa na akaunti ya Haippa free.
Free.
Maana yake ni tunawapa free kwa sababu wao wakiwa kama wataalamu kwenye ngazi ya mtaa na ngazi ya kijiji, tunatamani wao wanapokea pia taarifa mbalimbali za kuhusu elimu na fursa za uwekezaji ili wazipeleke kwa wananchi.
Kwa nini mnawapa? Ndio. Kwa sababu wale ndio viongozi wa wananchi.
Wale ndio viongozi wa wananchi.
Wale ndio wanajua wananchi vizuri na wanajua yupi wanaweza kumpatia pia hiyo elimu.
Naam. Naam. Sasa badala ya kumpa gharama kwamba lazima na yeye afungue kwa gharama na nini, tukasema hawa watendaji wa vijiji, watendaji wa mitaa, tuwape kila mmoja akaunti ya Haippa free, bure.
Ndio.
Na kupitia ile akaunti maana yake awe na uhakika wa kupata taarifa, awe na uhakika wa kupata elimu kuhusu masuala ya uwekezaji. Na yeye sasa kwa nafasi yake kama mtaalamu, kama kiongozi ngazi ya mtaa na kijiji, atumie pia elimu hii kuishusha kwa Watanzania, kuishusha kwa ngazi ya familia.
Ndio.
Na hapa tunadhani kama hili jambo litafanyika, sisi Haippa tutakuwa tumepata urahisi sana kutekeleza mradi wetu na mikakati yetu kuwezesha familia kuingia katika mfumo mzima wa uwekezaji. Kwa hiyo haya mambo mawili Beni, kama Star TV mtatusaidia pia serikali ikatuelewa na yakawafikia serikali na serikali ikayapokea na kuyaingiza katika utekelezaji, nataka nikwambie ndani ya miaka 5 tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana katika kutekeleza Dira 2050.
Sawa, mtazamaji, nipo na ndugu Boniface Ndengo, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Haippa PLC, kampuni ya umma, na ameeleza mambo mengi sana hapa kuhusiana na namna uwekezaji unavyotakiwa kuwa, ushirikiano kutoka kwa serikali, lakini kile ambacho mwananchi unatakiwa kukifanya ili kuweza kufikia malengo ya dira ya maendeleo ya mwaka 2050. Inawezekana wewe unafuatilia kipindi hiki ukiwa maeneo mbalimbali nchini Tanzania, kama upo Kagera, kama upo Mara, kama upo Singida, kama upo Ruvuma kule, kama upo Lindi, Mtwara kule pote, lakini pia kama upo Rukwa kule Katavi, na unafuatilia vizuri sana kipindi hiki kule Zanzibar. Una nafasi kubwa katika kipindi hiki. Unachotakiwa kufanya ni kusikiliza kwa umakini, kutazama kwa umakini, uchague yale ambayo anayasema hapa mtaalamu bobezi kabisa katika eneo la uchumi. Alafu unachokifanya ni kuandika ujumbe wako mfupi. Niandikie tu ujumbe wako mfupi. Namba yangu ni 0763749286. Kama una swali, una maoni na ushauri kwa mgeni wangu, basi usisite kufanya hivyo. Ndugu Ndengo, wakati wananchi wakifuatilia vizuri, na hakika sasa hivi wanaandika nondo zao pembeni hapo, natamani uwaambie wazazi, uwaambie wazazi pamoja na jamii.
Naam. Naam. Naam.
Sasa kama malengo yetu ni haya, kuweza kuhakikisha kwamba na wenyewe pia wanaingia moja kwa moja kwenye dira ya maendeleo ya mwaka 2050, lakini pia wanaboresha eneo la uwekezaji.
Ndio. Naam.
Wito wako ni nini kwao? Karibu.
Naam, naam. Mimi hapa nitoe wito sehemu tatu, Ben.
Karibu.
Wito wa kwanza ni waalike sasa wazazi wote Tanzania wajisajili na Haippa.
Haippa.
Yaani kama wewe unajijua ni mzazi ambaye unamiliki familia, ni baba, ni mama ambaye chini yako kuna watoto, niwakaribishe niseme hii fursa ni muhimu sana kwa kila mzazi kuwa na akaunti ya Haippa. Kwa hiyo niwakaribishe wazazi wa Tanzania, wazazi wenzangu, hakikisha unajisajili na Haippa. Huu ni wito wangu namba 1 kwa wazazi, jisajili na Haippa. Na natamani huu wito ukishajisajili na Haippa upate muda, ikiwezekana uongee na wataalamu wa Haippa. Maana ukishajisajili tu sisi tutatoa muda. Beni, sisi tumeweka kila familia tumeipa dakika 15 za kuongea na wataalamu wa Haippa bure.
Okay.
Kila familia Tanzania katika hii miaka 5.
Kila familia mmeipa hiyo nafasi. Ndio.
Maana unaweza ukasema sasa hii familia utaongea na familia ngapi Boni ndani ya miaka? Tumesema miaka hii 5 kila familia dakika 15 tutakuwa tumezimaliza familia zote Tanzania.
Amewapa nafasi kila mwana aweze kuongea na nyie
Kila familia tumeipa dakika 15 za kuongea na Haippa, wataalamu wa Haippa kuhusu masuala ya uwekezaji.
na wataalamu kutoka Haippa. Uwekezaji.
Uwekezaji ni kitu gani?
Ndio.
Unafanyaje mapato? Unajengaje uchumi wa familia?
Ndio. Faida pia kwa mwananchi.
Faida kwa mwananchi, akiwekeza anapata faida, awekeze wapi?
Mwananchi akiwekeza, wananchi wanapenda sana kuona faida za dai. Ndio.
Tumesema kila familia tunaipa dakika 15.
Na tano.
Sasa nawaalika wazazi Tanzania nzima, wewe ni baba, wewe ni mama.
Ndio.
Tukisema wazazi Beni, mpaka unajua kuna wanafunzi ambao hawajaoa lakini wana watoto. Wewe ni mzazi.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kama wewe ni mzazi, ni mtu ambaye una mtoto, maana yake uwe na akaunti ya Haippa, ujisajili.
Ndio. Usijiulize, oh, si mimi ni single mother, si mimi ni single father, si
Jisajili uwe na akaunti,
Na usianze kujiangalia kwamba mimi bwana labda ni fukara au mimi si nani. Wewe fungua.
Na unajua Beni tumerahisisha.
Ndio. Watu bado wana ile dhana kwamba ni mwekezaji ni tajiri.
Ndio. Na wakati tumefanya hii programu yetu kama tulivyotambulisha hapa mwaka jana, tulipoenda kuitekeleza tulikuta kuna changamoto kwamba watu wa vijijini ambao walikuwa wanatumia simu, wanatumia simu ndogo, walikuwa wanapata shida kutupata viswaswadu.
Ndio. Viswaswadu vile.
Kwa tukatengeneza mfumo ambao unawawezesha kutufikia kwa urahisi kabisa wakiwa na kiswaswadu. Kwa hiyo maana yake hii ni fursa kwa Watanzania wote. Kwa hiyo tunasema wazazi wajisajili, wajisajili. Na Beni, nafikiri ni wape moja kwa moja namna ya kujisajili wazazi.
Ndio wapatie, lakini wakati huo pia Juli, naomba niwekee namba yangu hapo, namba yangu ambayo ni 0763 74 92 86. Tuweze kuangalia watu ambao wanachangia hapa, kama wana maswali na maoni. Nimeshaanza kuyaona hapa, waweze kunitumia maswali mengi kwa sababu ndugu Ndengo ni mbobezi kabisa katika eneo hili, atawapatia majibu mazuri tu.
Naam. Kwa hiyo
Mtu kwa mfano akitaka kujiunga na kufungua account au kujiunga na Haippa anafanyaje?
naam. Sasa Beni, kujiunga tumetengeneza mfumo mmoja rahisi sana ambao mtu yote anayetufuatilia sasa hivi anashika simu yake anapiga nyota 149
Ndio. Ndio.
nyota 46 nyota 23 alama ya reli,
Okay.
nyota 149 nyota 46 nyota 23 alama ya reli.
Nyota 46 nyota 23 alama ya reli.
Akipiga hiyo namba Beni, tutamtumia namba ya kupata elimu ya bure ya uwekezaji. Akipiga tu, tumetengeneza kitu kinaitwa Kituo cha Elimu ya Uwekezaji Tanzania, ambacho kile kituo kinatoa elimu bure. Na wakati tumeanza Beni, tulikuta kwamba sisi ndio tulikuwa tunatakiwa tuwapigie au wananchi wanapiga kwetu. Sasa unakuta simu zinapigwa simu 100, mimi niko mtu mmoja, siwezi kuzipokea zote.
Sio rahisi.
Kwa hiyo tumetengeneza kituo cha huduma ambacho hata wakipiga watu 100,000 kinawapokelea kwa mara moja.
Ambapo ndo nyota nyota 149 nyota 46 nyota 23 alama ya reli.
Nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Akipiga hiyo namba anajisajili, alafu sisi tutamtumia namba ya simu ambayo akipiga anapata elimu ya uwekezaji bure.
Okay.
Akishajisajili tunampa namba ya kupiga ili kupata elimu ya uwekezaji bure.
15 minutes.
In 15 minutes kila Mtanzania, kila familia tumewapa dakika 15 za bure ili waweze kupata elimu. Kwa hiyo wito wetu zipate elimu kwanza Beni.
Familia 17,000 hizi.
Maana kama tunaweza kutengeneza mfumo ambao unawafikia bila gharama kubwa, imekuwa ni rahisi sana kuwafikia familia 17,000.
Yeah.
Lakini namba mbili, wito wangu sasa Beni ni kwa watendaji. Si nimekuambia wale watendaji tunataka watendaji wa kata na mitaa wapate elimu.
Watendaji ambao free upate elimu ya uwekezaji.
Sisi Beni tumeamua mtendaji yeyote atuite twende kutoa elimu kwenye kijiji chake bure.
Aha. Mtazamaji, umesikia? Kwa hiyo kama wewe ni mwenyekiti,
Mwenyekiti wa mtaa, mtendaji wa mtaa au kijiji, tuite Haippa kwenye kijiji chako.
mtendaji
Maana tumesema inawezekana utaanza kusema mkoa, sijui mkoa ni mbali, mkoa ni mkubwa. Wewe tuite kwenye kijiji chako, weka semina ya watu 40, 50, 100, mkutano wa hadhara, Haippa tunakuja kutoa elimu bure.
ya uwekezaji bure,
Kwa hiyo tunaomba kutoa wito kwa watendaji wa mitaa na vijiji na wenye viti wao wajisajili na Haippa. Na nimeshasema kujisajili, piga nyota 149 nyota 46 nyota 23 reli.
nyota 46 alama ya reli.
Akipiga hiyo anajisajili, na anapojisajili aniambie yeye ni mtendaji. Of course nitatengeneza mfumo. Tutatengeneza mfumo ambao utamtambua, aseme mimi ni mtendaji wa kijiji. Kwa hiyo automatically maana yake tutakuwa na darasa letu maalum ambalo tutakuwa tunawapa zile fursa wazifikishe kwa wananchi.
Okay.
Then mambo hayo wa Tanzania na serikali wakitusaidia, sisi tutakuwa tumemaliza wajibu wetu. Kitakachobaki sasa ni wajibu wa kubuni miradi ya uwekezaji ili sasa hizi familia ziwekeze na kujenga uchumi wao kufanikisha malengo ya Dira 2050.
Haya, mtazamaji, umesikia maneno hayo mazuri kabisa ya hekima na busara kutoka kwa ndugu yangu Boniface Ndengo. Na sasa bado muda mfupi tuweze kuhitimisha kipindi, na nisome sasa ujumbe wako ambao umeniandikia. Namba yangu ni 0763 74 92 86. Serikali inakuwa na ajenda na mipango mizuri, watendaji na wasimamizi wa mipango yao ndio wakati mwingine wanaangusha mipango hiyo ya serikali, umesema hivyo. Lakini pia mwingine anasema anaitwa Dennis kutoka Ungumarwa, anasema Star TV naifuatilia vizuri sana na hongera sana kwa kipindi hiki. Juliani, wekee namba yangu. Lakini pia anasema habari Beni. Sawa, nashukuru sana umeniambia hii kuhusiana na sekta ya afya, lakini pia unafuatilia pia kipindi hiki cha Tuongee Asubuhi. Unasema unaitwa Okum Ojwang, anapatikana Igunga kule Tabora, yupo katika sekta ya afya. Lakini mwingine ambaye anafuatilia kipindi anaitwa Rashidi Muhando kutoka Karatu, anafuatilia vizuri sana kipindi. Habari za hapo studio, naitwa Josephat kutoka Leguruki Arusha, anafuatilia kipindi cha Tuongee Asubuhi. Sawa, hujanitajia jina lakini pia unaniambia unafuatilia kipindi. Haya, wewe anasema anafuatilia vizuri sana kipindi, asante sana Bernard. Mimi naomba tu viongozi wafuatilie vizuri sana masuala ya uchumi. Naitwa Mjombi, nipo Mburusa Masasi, tuko pamoja sana kwenye kipindi mpaka mwisho. Naitwa Moxi, natokea mkoani Lindi. Nafuatilia vizuri sana kipindi, naona unapiga simu. Nilitamani nisome zaidi message, lakini basi kwa heshima yako ngoja nipokee hapa simu. Habari za asubuhi.
Nzuri, habari yako?
Njema. Jina lako ni nani na upo wapi bwana?
Naitwa Shomari Gona,
Bwana Shomari, upo wapi?
nipo Kilosa mkoa wa Morogoro.
Karibu.
Tumepewa namba hapa
Ndio.
reli no *149*46*23 reli.
Ndio.
Nimetuma hiyo nikapata ujumbe kwamba this USSD currently not available, unavailable.
Ndio.
Lakini sikupata jibu,
Mtandao.
Okay.
inakuwaje?
Sawa. Ni kwa sababu ya nini?
Mtandao.
Okay.
Kwa hiyo yeye aendelee tena
Unasema?
Anasema ni kwa sababu ya mtandao, kwa hiyo endelea kuweza kufanya hivyo utafanikiwa tu.
Okay. Hii namba ya kipindi. Je, tunaendelea nikapiga namba gani?
amwambie arudie baada ya kama lisali moja.
Sawa.
Tutampa pia namba ya simu.
Atakupatia namba ya simu.
Atanipagia nani sasa? Utatumia hapo kwenye message.
Kwa sasa kabla ya kuhitimisha kipindi atataja namba.
Tutaitaja.
Hii ni namba ya kipindi, lakini atakutajia namba yake uweze kuwasiliana naye moja kwa moja.
Asante.
Haya, asante. Niangalie tena ujumbe mwingine. Ramadhani, okay. Msikilize, okay. Anasema anaitwa Salm Sa Mambo, nimewapata vizuri sana. Ni kiasi gani cha kuanza nacho?
Kiasi cha kuanza nacho Haippa unaanza hata shilingi 1000 unaanza.
Sawa.
Maana tumetengeneza iwe ni project ya Watanzania, hata shilingi 1000 anaanza kuwekeza.
Sawa. Basi naona watu wanafuatilia hapana, wanasema mtandao ni kama unawasumbua kiasi.
Mtandao unasumbua.
Beni mwambie arudie tena jinsi ya kujiunga. Samuel Mwanitega amesema ni nyota 149 nyota 46 nyota 23 alama ya reli.
Nafikiri sasa tuwape pia na namba yangu ya mkononi.
Sawa sawa. Jioni kutoka Magu, ni njia zipi zitatumika kukuza uwekezaji? Anasema anaitwa Yohana kutoka Lindi, nauliza kwa sisi vijana ambao hatuna watoto na wazazi wamezeeka hatuwezi kuwekeza.
Maana yake tayari wao wenyewe sehemu ya familia.
Naitwa Chifu Mbano, nawapongeza sana kwa kipindi kizuri sana. Tuombe viongozi wetu wafuatilie mapema ili tupate elimu zaidi. Naam, habari za asubuhi.
Halo?
Habari za asubuhi bwana.
Ni nzuri, naitwa Magafu Chibole
Kutoka wapi bwana Magafu?
kutoka wilaya ya Bunda mkoa Mara.
Bwana Magafu, karibu.
Ndio, mimi nilishajiunga na hiyo Haippa mpaka sasa hivi nina hisa 17.
Ndio. Ndio.
Sasa sijajua manufaa yake kwa sababu ninaweka hiyo kidogo kidogo kusudi niangalie manufaa yake ni nini. Sasa nimeuliza mkurugenzi kwamba manufaa yake ni yapi?
Sawa.
Naam.
Ai. Manufaa ni yapi? Ameshawekeza huyu bwana.
Manufaa ya hisa za Haippa yako matatu makubwa.
Haraka, muda si rafiki.
Manufaa ya hisa za Haippa, tumjibu mwekezaji wetu. Namba moja ni kwamba kwanza zinakufanya kuwa mmiliki wa kudumu wa kampuni ya Haippa.
Lakini pia unakuwa unapata, ukifika hisa 50 unaanza kupata kipato kila mwezi.
Ndio. Ndio.
Kila mwezi. Lakini pia namba tatu, zile hisa zako zinakuzwa angalau wastani wa mara mbili kwa mwaka.
Okay. Okay.
Yaani ukiweka 50,000 kwa mwaka zinakuwa laki. Ukiweka laki kwa mwaka zinakuwa 200,000.
Okay.
Kwa hiyo zinakuwa zinakuzwa angalau wastani wa mara mbili kwa mwaka.
Okay.
Naam.
Sawa. Sasa tumeshasema mengi ya kina ambayo mazuri tu mtu ameyaelewa.
Naam.
Sasa kuna watu wengine wanatamani kupata mawasiliano yako ili uweze kuwafafanulia baadhi ya mambo ya kiuchumi, ya uwekezaji, lakini pia ya Haippa.
Mawasiliano. Sawa.
Karibu.
Namba yangu ya mawasiliano ni 0755 0755 947 943. Hiyo akipiga ananipata moja kwa moja 0755 947 943.
Sasa mtazamaji, usije ukapiga namba hii hapa. Hii namba ya studio hii hapa ambayo unaona chini ya runinga yako ni ya hapa studio. Lakini namba ya Bwana Boniface Ndengo, mimi sasa siwezi kufafanulia mambo ya uchumi.
Mambo ya habari zaidi.
Ya habari nitakufafanulia vizuri kabisa ndani na nje kwa kiwango cha juu sana, lakini sio kwa ubobezi huu, hapo waliobobea kunizidi mimi.
Naam.
Lakini kwenye haya mambo ya uchumi, ya uwekezaji, ya Haippa na nini, kama unataka kujiunga, faida na nini, haya nitampa nafasi arudie tena hapa, irudie tena
Naam, naam. Namba yetu ya moja kwa moja ni 0755 947 943.
kwa mara nyingine tena.
0755 947 943.
Sawa.
Naam.
Kaka Ndengo, tuhitimishe kwa dakika 2 ambazo zimebaki.
Naam. Asante sana Beni.
Kuambia.
Ni kushukuru kwa nafasi ambayo umetupa kuwaeleza Watanzania mipango ambayo tunaweza tukashirikiana katika kufanikisha dira ya maendeleo 2050. Na wito wangu unarudi pale pale, ni wakaribishe wazazi wajiunge. Kuna mmoja aliuliza habari za vijana, niwaambie fursa hii inawapa fursa watu wote. Yaani wazazi ni kama waanzilishi, lakini kijana yote mwenye miaka 18 kuendelea ana nafasi ya kufungua akaunti yake moja kwa moja na kuwa mwanafamilia wa Haippa na kushirikiana na sisi katika kufanikisha malengo tuliyoyataja katika kipindi hiki.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo niwakaribishe Watanzania, nikaribishe viongozi wa serikali, watualike mahali popote kwenye vijiji vyao, kwenye wilaya zao, kwenye mikoa yao, tunakwenda bure kabisa kutoa elimu ya uwekezaji.
Na mtazamaji, niseme tu kwamba kama ni kiongozi, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa mtaa, lakini pia watendaji, ukifanya hiki kitu ni kwamba pia kinawasaidia wananchi. Unaweza ukaandika na wewe kwenye ripoti kwamba wakati fulani niliendesha, tusiwe tunaishisha tu mikutano ya kuchangiana tu, sijui misiba, sijui nini, lakini pia kulipa hili na lile, kujenga barabara, ni mazuri yote, yote yana faida. Na ndio utamaduni wetu sisi wa Tanzania, tumelelewa na tumekulia hivyo. Lakini wakati mwingine uwaite wananchi, jamani, naomba tumia hata dakika 30, tuna wataalamu wetu waje wafundishe mambo ya uwekezaji.
Naam.
Uwekezaji sio kwenye vikoba tu na mambo mengine, lakini sasa kuna uwekezaji wa kisasa ambao ni mzuri zaidi wa hisa ambao wataalamu kama hao wapo wachache nchi, lakini tukipata nafasi ya wanakuja pale tena for free. Shida iko wapi bwana?
Free kabisa. Naam.
Basi lakini pia mtazamaji, kuweza kuwafikia watu kama consultants kama hao, kuweza kuongea nao mambo ya uwekezaji wakati mwingine inakuwa ni ngumu sana, lakini wanapokuja kwenye vipindi kama hivi wakatoa namba zao, iwe faida kwa kuweza kuwafikia moja kwa moja.
In fact elimu tu ya kawaida 150,000 kupata elimu tu, yani dakika nusu saa 150,000.
Ndio. Yeah.
Lakini tukija hapa hii kitu mzee tunapiga bure kabisa.
Yeah, free. Na watajie tena namba kwa mara ya mwisho, ngoja nimruhusu tena ataje namba ili iweze kumfikia kwa urahisi zaidi.
Naam. Naam.
Namba.
Kwa kweli niseme watazamaji wetu ambao wanatufuatilia, in case atapata changamoto yoyote basi atupigie 0755 947 943. 0755 947 943. Namba hiyo akiipiga anatupata moja kwa moja.
Sawa. Basi mimi nikushukuru sana kaka Boniface Ndengo.
Asante sana Ben.
Yeah.
Nakushukuru.
Mtazamaji, nimekuwa na kaka Boniface Ndengo, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya umma Haippa PLC, na kimsingi amesema mengi ambayo yana faida zaidi kwako wewe mwananchi ambao unatazama kipindi hiki cha Tuongee Asubuhi. Nikumbushe tu kwamba tamasha kubwa la utamaduni basi itakuwa ni tarehe 19 na tarehe 20 mwezi Aprili katika viwanja vya Furahisha. Njoo uweze kujua mengi mila na desturi za Kitanzania, utamaduni wetu kutoka makabila mbalimbali nchini Tanzania.
Na sisi tutakuwepo pia Ben.
Wow. Karibu sana watu waweze kujua pia PLC, Haippa PLC inafanya nini.
Naam.
Atakuwepo ndugu Boniface Ndengo. Nimefurahi sana kusikia hilo, ni surprise kubwa sana. Basi mtazamaji, kwa niaba ya Juliana Limo pamoja na Paul Masai, Na mtazamaji ambao umetazama kipindi ukatuma ujumbe wako mfupi, sikupokea simu yako, kumradhi, nitafanya hivyo kesho kama Mwenyezi Mungu atatujalia. Mimi ni Bernard James BJ, asante na nikutakie asubuhi njema.
Program ya Tanzania Tuwekeze. Sisi ni kampuni ya umma Haippa PLC. Tunabuni miradi ya uwekezaji jumuishi. Tunaelimisha na kushauri umma kuhusu hisa na uwekezaji. Tutembelee kupitia www.haippa.net au piga nyota 149 nyota 46 nyota 23 alama ya reli.